Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sikia waenda mbinguni,
Umviriza abaja mu ijuru,
kama tulivyozungumza
nk'uko twabivuze
jana,
ejo,
wana wa Israeli walikuwa na Mungu wa kweli,
Abayisiraheli bari bafise Imana y'ukuri,
lakini hawakuona kule kuwa na Mungu kusema washikilie kwa maanani sana.
ariko ntibabonye kujya kuba bafise Imana ngo babifate nka nkama.
Wakashikilia lakini si kwa umaanani, hawakuwa makini sana.
Babifata batiyubara,
Wakaenda wakifanya maisha ya dhambi dhambi
bagenda bakora ibyaha
kwa kujivunia tunaye Mungu.
bishimira ngo turafise Imana.
Wakajivunia hilo,
Ivyo aba ari byo bishimira.
kama jinsi wengi tokea nyakati hizo
Nk'uko benshi uhereye muri ico gihe amashengero uko yatanguye, ishengero rigatangura rifise Imana y'ukuri ari we Yesu Kristo,
makanisa yalivyoanza. Kanisa linaanza likiwa na Mungu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, lakini kwa kujivunia hilo wanaenda wanakosea.
ariko mu kwishimira ivyo bagenda bakosha.
Baada ya kukosea, Bwana anachagua mtu mwingine, anainua mwingine, huyo mwingine anafanya mapenzi yake, hili linaachwa hivyo hivyo, linageuka dini.
Bamaze gukosha, Uhoraho agaca atora uwundi muntu, agaca azamura uwundi, uwo wundi agakora ivyo agomba, ibi rigasigwa uko nyene, rikahinduka kuba idini, rigasigwa uko nyene, hanyuma rigaca riba idini.
Linaachwa hivyo hivyo, kisha linageuka kuwa dini. Bwana anatembea sasa na huyo aliyemtii, analipanua, linakuwa kanisa kubwa, linamwandalia watu watakaonyakuliwa.
Uhoraho agaca agendana n'uwo amubashe, agaca aryagura, rikaba ishengero rinini, rikaca rimutegurira abazoduza, bakabandanya uko.
Wanaendelea hivyo. Wakati inafika muda wanaona Mungu kweli wanaye Mungu.
Bagashika igihe bakabona ati vy'ukuri turafise Imana.
Wanapokwenda wanakosea,
Baba bagiye bakosha, akabahanura, bagakosha, akongera akabahanura, bagakosha, akongera akabahanura.
anawaonya. Wanakosea, anawaonya. Wanakosea, anawaonya. Akiona hawaelekei, anaangalia mtiifu,
Abonye batumvira, akaca yitegereza uwumwubaha,
anamtengeneza yule, anampa kazi.
akaca amuhingura uyo, akaca amuha igikorwa, abakabareka, igasigara ari idini, igasigara ari idini, ariko idini ritagira Imana rigasigara ari idini, ariko Imana y'ukuri ari we Yesu Kristo ntibamubwira, bigasigara gutyo.
Hawa anawaacha, inabaki dini, inabaki ni dini, lakini yenye haina Mungu. Inabaki dini tu, lakini Mungu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo hawana. Likabaki hivyo tu. Yesu anatembea na huyo mwingine.
Yesu akaca agendana n'uwo wundi.
Ndivyo ilivyoendelea mpaka akafikia wakati wa Pentecost.
Uko niko vyakomeje gusa bigera mu gihe ca Pantekote, ishengero rya Pantekote rirahaguruka bijanye n'uko umwe yabonetse yubaha Uhoraho, Uhoraho akagendana nawe.
Kanisa la Pentecost likainuka kulingana na jinsi mmoja alivyoonekanika mwenye kumtii Bwana. Bwana akatembea naye hivyo. Sasa huyu Bwana inapofika mahali unajivunia sasa hilo, unashindwa kutembea mapenzi yake, anaacha, anawaacha kabisa, anajichagulia wengine watakaompendeza.
Uyu mwami hageze ahantu wowe ukishimira ivyo, ukananirwa kugenda mu bugombe bwiwe, arareka, akabareka rwose, akaca yitoraniriza abandi bazomuhimbara.
Ndivyo alivyo.
Niko ameze.
Tukazungumza kwamba hakuna maana ujivunie kwamba mimi ni Mkristo wa Mwareshe.
Turavugana yuko nta mpamvu yuko kwishimira ati jewe ndi umukristo muri Areshe, wewe pfa kugenda mu bugombe bwa Yesu.
Tembea mapenzi ya Yesu Kristo. Tuko na Mungu sisi.
Oh, tuge turafise Imana.
Uko nyumbani kwako unakutana na shida, unaona Yesu anajitukuza.
Uri mu wawe ugahura n'ibibazo, Yesu akihesha icubahiro, ukavuga ati vy'ukuri turafise Imana.
Unasema hakika tuna Mungu. Lakini nataka nikufahamishe,
Ariko nshaka ndakumenyeshe,
haitakusaidia kitu kama hautabadilika wewe mwenyewe binafsi kiundani.
ntacyo bizokumarira nimba wewe nyene utari buhinduke muri wewe.
Kama hutobadilika haitakusaidia kitu.
Nimba utari buhinduke ntacyo ivyo vyokumarira.
Sasa hao wakajivunia wanaye Mungu, wana wa Israeli.
Aba rero barishimira ko bafise Imana Abayisiraheli.
Katika kujivunia hilo wakapigana na Wafilisti.
Muri uko kuvyishimira baragwana n'Abafilisitiya.
Wafilisti wakaanza wakaua watu 4,000.
Abafilisitiya babanje bica abantu 4,000.
Walivyoona hivyo wakasema, tutakwisha sisi.
Bamaze kubona bavuga ati turahera, ati tugende kuzana isanduku ry'Uhoraho ritugwanire.
Tukalilete sanduku la Bwana litupiganie. Na sanduku la Bwana haliwezi kukupigania ukiwa na uovu.
N'isanduku ry'Uhoraho ntishobora kukugwanira uri mu vyaha, utari mu kuri.
Wakalipeleka sanduku la Bwana, wakaingia nalo kambini, wakajitia morale, yani ile wanaita morale, yani wakajitia moyo sana, wakarukaruka kabisa kabisa.
Bararitwara rya sanduku ry'Uhoraho, barinjira naryo mu ikambi, barishiramo intege, barishiramo intege, ego barishiramo intege, barasimbasimba rwose, barasimbasimba.
Oh, Mungu ameingia kambini.
Ati Imana Mu ikambi.
Anaenda kutupigania.
Ati Imana igiye kutugwanira.
Wakajivunia sana hiyo.
Baravyishimira ivyo.
Oh, haleluya!
Ati haleluya.
Mungu ameingia, tunakwenda kupiganiwa na Mungu.
Ati Imana yinjiye. Ati tugiye kugwanirwa n'Imana.
Sanduku la Bwana limeingia mpaka Wafilisti wakaogopa.
Isanduku y'Uhoraho yinjiye kugeza aho Abafilisitiya baratinya.
Sasa ni nani atakayeweza kutuokoa mu mikono ya Mungu huyu wa ajabu?
Ati ninde azoshobora kudukiza mu maboko y'Imana y'igitangaza?
Tangu tumeishi hatujawahi kusikia hili jambo.
Ati kuva tubayeho ntiturigera twumva iri jambo.
Sasa wameamua kulileta sanduku la Bwana kambini.
None bahisemo kuzana isanduku y'Uhoraho.
Basi Wafilisti tumekwisha sisi, tumekwisha.
Ati Bafilisiti turashize. Ati turashize.
Lakini mmoja akawambia, unajua watu kuna wengine masugu
Ariko umwe aramubwira, hari abandi bagamika ijosi,
na wengine masugu sugu kabisa.
hari abandi bagamika ijosi.
Naposema sugu, sijui kama unaelewa.
Bavuze ati umuntu akomanaje umutima, uwundi ushobora gukubita ariko akaguma ahatiriza.
Sugu mwingine anaweza ukampiga, lakini bado akafanya moyo mgumu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kwa njia kama hiyo, sasa yule sugu akamwambia, kawaambia wengine, enyi Wafilisti, jitieni moyo, jitieni nguvu, acheni uoga.
Muri ubwo buryo uriya yarakomanaje umutima aramubwira, arabwira abandi ati mwa Bafilisitiya mwe, ati nimwishiremo intege, ati nimwishiremo inguvu mureke ubwoba, ati mutishizemo intege, ati muzoba abakozi b'Abayisiraheli, ati nitugende mu ntambara tugwane.
Msipojitia nguvu, mtakuwa watumishi wa Waisraeli. Twendeni vitani tukapigane. Hawa wengine wanajivunia wana sanduku la Bwana,
Aba bandi bishimiye ko bafise isanduku y'Uhoraho,
lakini bila kutubu, bila toba ya yale waliomkosea Bwana.
ariko batihanye yabijya bakoshereje Uhoraho.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Walivyokwenda vitani, jambo lililowashangaza, pamoja na sanduku la Bwana, wakapigwa wakauawa watu 30,000.
Bagiye mu ntambara, icyatangaje hamwe n'isanduku ry'Uhoraho barakubitwa barakubitwa abantu 30,000, abantu 30,000, abandi barasanzara hirya no hino.
30,000. Wengine wakasambaa kila mtu kwao kwao, na sanduku waliojivunia likapelekwa na Wafilisti.
N'isanduku bishimiye ritwagwa n'Abafilisitiya.
Walivyolipeleka, kitu gani kilifuatia?
Bamaze kuritwara, icyakurikiye n'igiki?
Wafilisti hawakuwa na umakini.
Abafilisitiya
Ikiwa wenye sanduku wenyewe wamekosea wakapigwa,
ntibiyubaye. Nimba ba nyene isanduku bakosheje barakubitwa,
sasa sisi ambayo ndo tuna miungu itakuwaje?
twebwe dufise ibigirwamana bizogenda gute?
Tutaponaje?
Turakira gute?
Ni hapo
Naho isanduku ry'Uhoraho riragenda ribakubita igisagara ku kindi, nk'uko twabibonye ngaha: Ashidodi, Igaza, Ashkeloni, n'i Gatsi na Ekroni, ibisagara bitanu.
sanduku la Bwana likaenda linawapiga mji baada ya mwingine, kama gisi mnavyoiona hapa: Ashdodi, Gaza, Ashkeloni, Gathi na Ekroni, miji mitano yote. Binadamu huko, watu wa huko wote walikufa,
Abantu bo muri ivyo bisagara bose barapfuye, bose barapfuye.
wote walikufa, mpaka wakaona tunaenda kuisha,
Baca babona ko bagiye guhera.
mizali tunaenda kuisha.
Ati ko tugiye guhera.
Waliwapiga Wafilisti, sorry, Waisraeli wakawashinda nguvu,
Barakubise Abafilisitiya, barakubise Abayisiraheli barabanesha, babaka n'isanduku ry'Uhoraho.
wakawanyang'anya na sanduku na sanduku. Hawakujua hilo sanduku ni gani na lina siri gani.
Ntibamenye iryo sanduku rifise ibanga rihe.
Hawakujua kama Bwana mwenyewe anaweza kujipigania bila binadamu yeyote.
Ntibamenye ko Uhoraho ashobora kwigwanira adakoresheje umwana w'umuntu uwo ari we wese.
Kwa njia kama hiyo, sanduku lenyewe likaenda linawaua.
Muri ubwo buryo isanduku yonyine igenda irabica.
Mwanzoni lilianza likamwangusha kwanza Dagoni chini
Mu itanguriro ryabanje gukubita imana yabo Dagoni kugira bakanguke.
ili washtuke. Hawakushtuka, wakamsimamisha Dagoni tena.
Ntibakanguka, barahagaritsa kandi Dagoni.
Bwana akaiangalia Dagoni, wewe Dagoni, unaweza kusimama karibu na mimi?
Uhoraho araraba Dagoni, ati wowe Dagoni ushobora guhagarara hafi yanje?
Akamwangusha, akavunja na kichwa, akavunja na vitanga.
Aramugwisha, amukuraho umutwe n'amaboko.
Akasema basi Dagoni hana kazi,
Ati ah, Dagoni nta kazi agifise,
hana uwezo wa kusimama mbele ya hili sanduku la Bwana Mungu wa Israeli.
nta bushobozi afise bwo guhagarara imbere y'isanduku y'Uhoraho Imana ya Isirayeli.
Wakaamua kumtoa Dagoni hapo, tayari shavunjika vunjika, maana ilikuwa ni sanamu iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu.
Baca bakura Dagoni ngaho, ariko yamaze kuvunagurika, kuko cyari igishushanyo cyakozwe n'amaboko y'abana b'abantu.
Kwa njia kama hiyo ikaenda kando.
Muri ubwo buryo rero bayishyira iruhande.
Walivyoiweka kando, sanduku likabaki lenyewe, likaanza sasa kufanya mambo, likaanza kuwapiga, likainua mapanya, panya zikaingia ndani ya mimea,
Bamaze kuyishyira iruhande, ya sanduku risigara ryonyene, ritangura gukora ibikorwa, ritangura kubakubita, rizana imbeba, imbeba zinjira mu bitegwa, zigenda zirya ibitegwa hirya no hino.
zikaenda zinakula mimea huku na kule. Watu binadamu wakaenda wanapigwa Mtu ghafla kidogo tu alikuwa mzima ameanguka amekufa.
Abana b'abantu bagenda bakubitwa. Umuntu gatoya wari muzima gaho akacagwa hasi agapfa.
Ghafla alikuwa mjamzito,
Mu kanya gato yari yibungenze,
yeye na mtoto aliyo tumboni wanakufa wote.
we n'umwana yari mu nda bose bagaca bapfa.
Wakapigwa na mambo ambayo hawakutegemea.
Barakubitwa n'ivyo bataziga.
Wakasema tumtoe hapa.
Ati oya tumukure ngaha.
Alikuwa Ashdodi, wakamtoa Ashdodi wakapeleka Gaza.
Bamutwara aha, bamutwara i Gaza.
Wakafika huko nako.
Bashitse aho naho, bamaze gushika, za mbeba zigenda zirya ibitegwa.
Walivyofika huko, bado panya zikaenda zinakula mimea. Baada ya mimea kulika,
Inyuma y'ibitegwa kuribwa, icyakurikiye bakubitwa rero n'ibihute.
kilichofuatia wakapigwa na majipu. Linakuja jipu gogo, utafikiri lile kija kwenye tumbo, utafikiri ni ujauzito.
Hakaza ibihute bikomeye rije kunda, ukaca wibaza ngo ni umuntu yibungenze, umengo ni umuntu yibungenze.
Utafikiri ni ujauzito. Sasa wanamuona mtu kama ni baba ana tumbo kubwa,
Ari umupapa bakamubona afise uruda runini, bakavuga ati none uyu mupapa yatwaye inda.
wanafikiri sasa huyu baba amechukua ujauzito, kumbe ni jipu. Likitumbuka hivi, mautumbo tumbo yote kila kitu chini, mtu amekwisha.
Rimenetse amara yose akaja hanze, akaba arapfuye.
Amekwisha. Jipu linakuja juu ya jicho.
Igihute kije hejuru, rya jisho rika, bakibaza n'uwundi mutwe,
Jicho linakuwa pana kubwa, wanafikiri ni kichwa kingine. Gogo mpaka jicho binadamu anakuwa haoni kwa sababu ya ukubwa wa jipu.
kikaba kinini ku buryo umwana w'umuntu ntaba akibona kubera ubunini bw'igihute.
Likitumbuka linasambua kichwa chote, mtu amefariki.
Kimenetse, umuntu
Linakuwekewa kwenye mguu,
cyaza ku kuguru rikabyimbisha ukuguru kose,
linavimbisha mguu wote. Mguu alikuwa akitembea nasikia ni kama anabeba kilo 100.
ukuguru yatambuka akumva nk'aho atwaye ibiro 100.
Wakati huo sasa likija kutumbuka limevunja mguu wote, mtu amefariki.
Muri icyo gihe kimenetse ukuguru kukavunika kandi umuntu agacapa.
Likija sehemu za siri, panavimba sehemu kubwa, wala mtu hawezi kufanya mambo ya kawaida ya kibinadamu.
Rije ahantu h'ibanga hakaca havyimba ahantu hanini, umuntu ntaba agishoboye gukora ibisanzwe by'umwana w'umuntu.
Kama ni baba, suruali hawezi kuvaa tena, anakuwa yeye ni kuvaa tu kitenge tu kama wakina mama, nguo tu za namna hiyo.
Nimba ari umupapa ipantaro ntashobore kuyambara, agatereraho agakwembe.
Likisambuka hivi limesambua sehemu zote, amekwisha huyo.
Kimenetse yacapfa.
Kwa hiyo likaenda linawaua kwa majipu tofauti tofauti, na hizo panya nazo zinakula mimea
Rigenda rirabica mu bihute bitandukanye, izo mbeba nazo zikarya ibitegwa
na vya akiba ndani ya nyumba
n'ivyari biri mu nzu navyo nyene bikarya bigaheza.
vinakula vinamaliza. Wanakuja kuangalia mifuko walioweka akiba, hamna chochote.
Bakaza kuraba imifuko babitsemo ivyo kurya nta gisigaye.
Lakini wakiangalia, mbona si panya wa kawaida hawa?
Bakavuga bati none ko atari imbeba zisanzwe?
Panya gani hawa?
Ati mbega izi ni imbeba zimeze gute, zimeze nk'impene?
Panya amekaa kama mbuzi, ukubwa wa mbuzi. Sasa wanajiuliza huu ni panya wa aina gani?
Bakavuga ati none imbeba zimeze gute?
Hayo yote yakaendelea.
Ivyo byose birashishikara.
Wakatoa huyo Mungu, wakamtoa Gaza, wakampeleka Ashkeloni.
Baca bakuraho iyo mana, bamukura i Gaza, bamutwara Ashikeloni, bashikaho naho.
Wakafika huko nako, na hako pakafanya mambo ya ajabu, wakafa vile vile.
Aho naho hakoreka ibintu by'igitangaza, naho nyene barapfa uko nyene, abandi babahanura ati tubahanure
Na huku wengine wanawashauri, jamani, ili sanduku lirudisheni. Mashehe kwa wafumu wanawashauri, wapiga ramli wanawaambia,
abapfumu n'abatama, ati nimukureho iri sanduku.
shida zote hizi zimeletwa na ili sanduku.
Ati ikibazo cyose kizanywe n'iri sanduku.
Lakini wanasema hapana, Waisraeli watatudharau,
Bavuga ati oya, Abisirayeli baratugaya, baratugaya.
watatudharau, acha tu.
Ati reka gutyo.
Ashkeloni wakapigwa, watu wakafa kwa wingi.
Ashikeloni barakubitwa, abantu barapfa ku bwinshi.
Wasa no, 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 tusiliache hapa, tupeleke Gathi.
Ati oya ntiturisige ngaha, ati tugende i Gaza.
Wakaenda Gathi.
Bagenda i Gaza, bashitse i Gati, bashitse i Gati
Walipofika Gathi, tulikufika Gathi, sasa ikafanya makuu ya ajabu, likaangamiza kweli kweli.
icikora ibintu bidasanzwe, rirahonya vy'ukuri.
Walivyoangamia wakasema no, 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 no.
Bamaze gufata oya, ati risigaye ngaha nta muntu ari busigare i Gati, bose bazoba bapfuye.
Watu likibaki hapa, habaki mtu Gathi, wote watakuwa wamekufa. Kumbe tuliondoe hapa.
Ati reka rero turikuraha,
Sasa tumebakisha mji mmoja,
dusigaje igisagara kimwe ni Ekroni.
nao ni Ekroni peke yake. Sehemu zote watu wameshakufa.
Ahantu hose abantu
Tukirudisha kuzungusha mara ya pili,
Nitwasubiza kuzenguza ubwa kabiri,
patabaki magofu, habaki mtu hata mmoja.
nta n'umwe ari busigare ngaho.
Sasa tupeleke tu Ekroni basi.
Ati tugende Ekroni gusa.
Wakati linataka kuingia mjini Ekroni, watu wa Ekroni wakapiga kelele, hapana, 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 msilete yule Mungu wa Israeli huku, rudisheni, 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 rudisheni mlikotoa.
Igihe rero ryashatse kwinjira Ekroni mu gisagara, abantu barakoma induru ati oyaye oyaye, ati nimuzane Imana ya Isirayeli ngaho, ati nimusubize hariya, ati nimusubize aho mwayikuye, ati dusubize hehe natwe twamaze guhona.
Sasa turudishe wapi? Tushaangamia huku sisi, haturudishi.
Ati oya ntidusubizayo,
We turudishe wapi?
ati dusubize.
Wakaingiza Ekroni, wakafa sasa kwa kiwango kikubwa.
Barinjiza Ekroni, nabo baca barapfa mu rugezo rwo hejuru.
Nasema hapa hatuna njia nyingine.
Ata aha nta yindi nzira, amezi 7 y'ibihano tutariko turagwana na Isirayeli, tutariko turakubitwa na Isirayeli, turiko turakubitwa n'isanduku, kandi ntituzi ingene turiko turakubitwa, ntitubona iyo bija.
Miezi 7 ya mapigo, hatupigani na Israeli, hatupigwi na Israeli, tunapigwa na sanduku, na hatujui tunapigwa namna gani, hatuoni vikoje. Kumbe huyu Mungu wao ni wa ajabu kweli, anapigana na haonekani.
Oh, Imana yaboneye igitangaza, ariko aragwana ataboneka.
Mwambie jirani yako, naye Mungu anayeweza kukupigania na haonekani.
Oh, haleluya! Ufise Imana ikugwanira kandi itaboneka.
Kunaye Mungu anayekupigania na haonekani. Haleluya.
Haleluya!
Anapigana na hawamuoni.
Aragwana batamubona, isanduku barayibona, ariko uko ibakubita ntibabibona, ariko bariko barakubitwa,
Sanduku wanaliona, lakini ilivyowapiga hawaoni, ila wanapigwa. Sasa jinsi hawapati picha na hawajui ndani ya lile sanduku mna nini.
ntibariko ntibavyumva, ntibazi ko mu iryo sanduku hari iki.
Wakasema tuulize basi wafumu wengine.
Baravuga ati reka tubaze abandi bapfumu.
Kaita wafumu wa Ekroni, kaita waganga wa Ekroni, kaita wapiga ramli, wapiga bao wote wakaja.
Bahamagara abapfumu ba Ekroni, bahamagara abanyamareba bose baraza.
Katika kupiga bao kasema, sikilizeni, ili mapigo yatutoke huku kwetu Ufilisti, mpaka ili sanduku lirudie lilakoishi, lirudi huko kwao,
Muri uko gupfumura ati umviriza, kugira rero ibihano bituveko ni ugusubiza iyi sanduku iyo yavuye, atari uko ntibikunda.
vinginevyo haiwezekani. Tena wakawaambia, mkilirudisha kuweni makini, kuna jinsi mtalirudisha, litakataa kutoka hapa,
Kandi barababwira nimwarisubiza nimuyubare, hariho ukuntu muri rusubiza rikijya nka kuva ngaha, rica rifata riguma.
litangata, litashindwa kutoka. Ili liruhusu kutoka,
Kugira rero ngo ryemere kuva ngaha, kugira ryemere kuva ngaha, ico mukwiye gukora ni iki?
ili likubali kutoka, cha kufanya ni hivi: mtafute kulingana na miji, mtengeneze majipu matano makubwa makubwa vya dhahabu.
Bijanye n'ibisagara byanyu, nimukore ibihutse binini bitanu vy'izahabu.
Niko nafikiri sasa dhahabu moja ilikuwa ya kiasi gani?
Ndiko ndiyumvira iryo zahabu rimwe ryangana gute?
Matano ya dhahabu safi.
Bitanu vy'izahabu, kandi izahabu nyiza.
Kwa hiyo wakafanya majipu mfano, walifanya mfano wa yale majipu yaliyokuwa wanawapiga, yale ambao walikuwa wanawaota ndani, mfano wa ukubwa ule ule.
Baca bagira bagize akarorero ka biriya bihute vy'abakubita, biriya vyabamerako, ukuntu vyangana, akarorero n'ubunini ngene vyangana vy'izahabu.
Wakafanya majipu matano makubwa makubwa ya dhahabu. Baadaye wakasema na mapanya matano vile vile, kulingana na miji yetu na wafalme wetu.
Kandi naho nyene baca bavuga ati tugire n'imbeba zitanu bijanye n'ibisagara vyacu n'abakuru bacu.
Wakafanya mapanya matano makubwa makubwa vile vile
Baca bagira imbeba zitanu binini binini kurya nyene vy'izahabu.
vya dhahabu. Wakasema hapa sasa tena mnavyompeleka mjihadhari, mwende mnacheza, mnamtukuza, mnamsifu huyu Mungu wa Israeli.
Ati kandi uko mumutwara, ati mwiyubare, mugende muratamba, mugende muramuhimbaza, mugende muramushimagiza Imana ya Isirayeli.
Kwanza muizalilishe hii miungu yetu hii,
Kwanza mumaramaze ibi bigirwamana vyacu, kuko ntacyo vyatumariye, twakubiswe kandi nabo bari ngaho.
maana havikutusaidia kitu. Tumepigwa na wako. Tumeenda kwa Dagoni, tumemuuliza atupiganie, hakusema kitu.
Twagiye kwa Dagoni turamubwira tugwanire, ntacyo yavuze.
Tumeenda kwa Ashera, hakusema kitu.
Twagiye kwa Ashera aravuga ntacyo yavuze.
Dagoni wa mwanzoni alianguka, kichwa kikavunjika na mikono.
Dagoni wa mbere yaraguye, umutwe uvaho n'amaboko, ntacyo bodufasha, kandi bicaye nk'aho batariho.
Kwa hiyo hawawezi wakatusaidia tena, wamekaa kama hawapo. Kwa hiyo sasa tuanze kumchezea Mungu wa Israeli.
Kubw'ivyo rero tangure gutambira Imana ya Isirayeli.
Tukishamchezea tumpelekee na sadaka, tufanye vyote, alafu tuende tunacheza mbele yake.
Nitwamara kumutambira tumushire n'imperezwa, ibi tumushikanire, dukore byose, hanyuma tugende turatamba.
Kisha tutafute ng'ombe wawili, ng'ombe wawili ambao bado hao hawajatiwa nira,
Hanyuma durondere inka zibiri, inka zibiri izo Zikiri nshasha.
Hapo tuliwaambia tukasema haijalishi hata kama dunia ya leo imeharibika,
Aho twavuze ntacyo bitwaye naho isi ya none yononekaye, ariko imbere y'Uhoraho umukobwa akiri isugi aracyafise agaciro kiwe imbere y'Uhoraho nko mu gihe cya Mariyamu,
lakini mbele za Bwana binti bikira bado angali na thamani yake vile vile mbele za Bwana kama wakati wa kina Mariamu, bado angali na thamani yake vile vile.
aracyafise agaciro.
Kwa hiyo binti anayelinda ubikira wake bado thamani yake iko pale pale, hata kama katika dunia haionekani, lakini mbele za Bwana inaonekana.
Kubw'ivyo rero umukobwa yirinze agaciro kiwe karacari harya, naho mu isi bitariko biraboneka, ariko imbere y'ijuru biraboneka.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na ina faida yake,
Kandi bifise inyungu yavyo,
ina faida yake.
bifise inyungu yavyo.
Kwa hiyo wakatafuta ng'ombe ambao bado hawajafanya kazi yoyote,
Baca rero barondera inka, inka atacirakora, barayifata, baca barakora n'umukogote mushasha, baterura ya sanduku y'Uhoraho barashiramo, bafata vya bihute barashiramo, bafata na za mbeba bakoze mu izahabu barashiramo.
ndio wakachukua, wakatengeneza na gari jipya, wakanyanyua lile sanduku la Bwana, wakaingiza ndani, wakachukua yale majipu wakaingiza ndani kwenye kasha, wakanyua na yale mapanya matano wakatia. Kisha wakasema, sasa tuiambie tuende, ng'ombe waanze kutembea.
Hanyuma baravuga rero reka tubugire tugende, inka zibanze kugenda.
Hili sanduku likienda, tukiona linakwenda lenyewe, linatuongoza,
Iri sanduku ritubonye rigiye ryonyene riturongoye,
linatuongoza lenyewe. Bashemesi likifika, tukiona linaelekea huko, itakuwa ni Bwana mwenyewe maana ametupiga haya mapigo.
riturongoye, ritubonye rishitse aho, bizoba ari Uhoraho yadukubise.
Na kama haliendi huko, ina maana itakuwa ni ajali tu, ni bahati mbaya, kisha tutalirudisha hilo sanduku.
Kandi ritagiye aho bisigura zoba gusa yari impanuka gusa igihamana, tuce turisubiza inyuma iryo sanduku.
Lakini walivyochukua tu kuanza safari,
Ariko bamaze gutangura urugendo, bamaze gutangura urugendo,
kuanza tu safari, yeye yenyewe ikajiongoza.
yonyene irabarongora, inka zigakurikira, barabona bagiye Berishemeshi.
Ng'ombe wanafuata tu, wanaona wanaenda Bethshemesi. Walivyokwenda wasema hakika yalikuwa ni mapigo ya Bwana haya.
Bamaze kugenda ati vy'ukuri vyari ibihano vy'Uhoraho.
Watu wa Bethshemesi walivyoliona, eti wakafurahi sana.
Abantu Berishemeshi bamaze kubibona baranezerwa rwose, ati sanduku ry'Uhoraho riraje, ati umwami yaratugiriye ubuntu, kandi kuko bari bamaze guta ivyizigiro, arabaja b'Abafilisitiya
Oh, sanduku la Bwana limekuja, Bwana ametuneemesha tena. Maana walikuwa wamekata matumaini, wakiwa ni watumwa wa Wafilisti. Kwa hiyo hawana mategemeo mengine, kuona linakuja na hawajui kwa nini wamelileta.
badafise ivyizigiro, kubona rije kandi batazi impamvu ryaje, kumbe yabakoreye ibintu bidasanzwe hariya, baca bararyakira ku munezero.
Kumbe wenzio wamewafanyia mambo ya ajabu. Wakalipokea kwa furaha. Walivyolipokea walikuwa wako wanavuna ngano yao hapo, na palikuwa jiwe kubwa hapo.
Bamaze kuryakira bariko barimbura ingano mu bigega, kandi hariho n'urubuye runini.
Wakachukua lile sanduku wakalitia kwenye hilo jiwe, wakachukua zile kuni zile ambazo zilikuwa ni nira wamefungia hiyo ng'ombe, wakazipasua pasua, wakachukua zile ng'ombe wakatoa sadaka.
Bafata ya sanduku bashira hejuru ya rya buye, bafata za nkwi ziriya bari bashize ku nka barazisatagura, bafata za nka batanga ibimazi, Abalewi baraza barakora igikorwa c'ubulewi.
Walawi wakaja wakafanya kazi yao ya Kilawi. Ndipo Wafilisti wakaangalia yanayotendeka.
Niho Abafilisitiya rero bararaba ibikoretse.
Baada ya kuona wanatoa sadaka, wao wakarudi zao Ekroni, wameona kila kitu.
Bamaze kubona batanze imperezwa, bobo basubira Ekoroni bamaze kubona vyose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa sikia wenda mbinguni, inaogopesha kama nini.
Umviriza rero abaja mu ijuru, birateye ubwoba, birateye ubwoba.
Wale wale waliopokea lile sanduku
Bariya nyene bakiriye isanduku baravuga bati, ati hamwe n'ivyo
wakasema, lakini pamoja na hivyo, tangu tumeishi hili sanduku halijawahi kuingia huu mji,
kuva tubayeho iri sanduku ntirigera ryinjira muri iki gisagara, turabe hari iki.
tuangalie mna nini ndani ya hilo sanduku. Kuna watu binadamu wengine
Hariho abana b'abantu
wanapenda mambo ya kuchungulia sana.
bakunda ibintu vyo kurunguruka.
Acha kuchungulia.
Reka kuza urarunguruka, hari ibindi bitarungurukwa, urungurutse biguhitana.
Kuna vingine havichunguliliwi. Kichungulia umekwisha wewe. Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Walivyochungulia wale watu waliokuwa pamoja ili wachungulie watu 70,
Bamaze kurunguruka, babandi bari kumwe 70 kugira barunguruke, ako kanya barapfa.
hapo hapo wakafa. Wengine kusikia sasa kuna nini, kabla hawajatamaki watu 50,000 wakafa hapo hapo.
Abandi kumva ati hari iki, batarababwira abantu 50,000 barapfa.
Wakasema makubwa haya.
Na hilo sanduku walikuwa wameshafurahia libaki kwao.
Kandi bari banezerewe ko isanduku riguma iwabo, riguma iwabo.
Libakie kwao, wakasema hili linabaki hapa.
Ati ibi birasigara ngaha, ati ntiturikura ngaha, kandi ntibanamenye nuko ryaje, kandi ntihagire n'umwe, Abayisiraheli bose ntibamenye ko ryaje, turigumane.
Hatulitoi. Wala wasijui kama limekuja. Waisraeli wote wasijui kama limekuja, tunabaki nalo sisi. Utajiri huu tumepata.
Ati ubu ni ubutunzi twaronse.
Hawakujua kama ni utajiri ukitembea mapenzi ya Bwana.
Ntibamenye ko ari ubutunzi iyo umuntu ari mu bugombe bw'Uhoraho.
Roho Mtakatifu ni utajiri ukijua kutembea naye.
Mpwemu Yera n'ubutunzi umenye kugendana nawe.
Kama hujui kutembea na Roho Mtakatifu, badala ya utajiri itakuja balaa na laana.
Utamenye kugendana nawe, imivumo, aho uko hoja imigisha haza imivumo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wao wakafikiria tuangalie baada ya muda.
Bibaza ati turabe inyuma y'umwanya
Kilichofuatia ni mapigo.
icyavuyemo kwari byari bihano.
Wafilisti walivyosikia
Abafilisitiya rero bavyumvise, rya sanduku rya hari icyo yabakoreye nkatwe, yabakoreye nkatwe.
ile sanduku limewatenda kama sisi. Limewatenda kama sisi. Sasa hapa hatuna njia nyingine.
Aha nta yindi nzira,
Tujikusanye tukapambane nao.
tuyunge tuje kurwana nabo, tuje kurwana nabo.
Twende kupigana nao tena. Kwa nini wasiendelee kuwa watumwa wetu?
Kubera iki badoshishikara kuba abaja bacu?
Wakafanya hivyo.
Barabikora uko nyene.
Lakini hawa baada ya mapigo wakachukua lile sanduku la Bwana,
Ariko aba bamaze gukubitwa bafata isanduku ry'Uhoraho barikuraho,
wakalitoa hapo, wakalipeleka Kiriamu Yearimu, wakalifikisha huko.
baritwara iyo, bararitwara iyo,
Wakamchukua Abinadabu
baramufata
ili alichunge huko na Eliezeri mwanawe,
Abinadabu kugira ngo aririnde na Yezeri umuhungu wiwe, nabo bararirinda, bararizigama.
wakalichunga hilo sanduku. Lakini katika kubaki nalo hivyo,
Ariko bakirifise baca baha Samweli amakuru.
wakampa taarifa Samueli. Samueli akawaambia, enyi watu, mumekosea mbele za Bwana.
Samweli arababwira ati mw'abantu mwakosheje imbere y'Uhoraho, nico gituma ibi byose vyabaye kuri mwebwe.
Ndio maana haya yote yamewapata. Yamewapata kwa sababu mumeenda mnakosea.
Ati vyabaye kuri mwebwe kubera mwagiye murakosha.
Ndipo Samueli akawaambia, sasa twende tukaombee msamaha kwa Bwana, maana waliomba.
Samweli arababwira ati tugende kubasabira imbabazi kuhoraho ko bari babisabye.
Wameomba, tuombee msamaha kwa Bwana, tulikosea.
Baramubwiye ati dusabire imbabazi kuhoraho, twarakosheje.
Na Samueli alijua nini walikosea,
Kandi Samweli nawe yari yamenye icyo bakosheje, arabatwara
akawapeleka ili kwenda kuombea msamaha Mispa.
kugira ngo aje kubasabira imbabazi i Misipa.
Walivyofika huko ili kuombea msamaha,
Bamaze kuhashika kugira ngo abasabire imbabazi,
Wafilisti wakapata taarifa,
Abafilisitiya bararonka amakuru, nabo kandi baraza kugira ngo babatere.
wakaja ili wawashambulie tena. Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Ukitizama kwenye sura yake ya 7 ya Samueli hii ya kwanza,
Uravye indwi aha Samweli wa mbere igice c'indwi ku murongo w'indwi, umviriza ijambo ingene rivuga.
kwenye sura ya 7 kwenye aya yake ya 7, sikiliza neno linavyosema. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli
Abafilisitiya bavyumvise ko Abayisiraheli
wamekusanyika huko Mispa,
bakoraniye Misipa,
mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli.
abagana babo baca baraduga kubatera Abayisiraheli.
Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti.
Abayisiraheli bavyumvise bagira ubwoba ku bw'Abayisiraheli.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu.
Abayisiraheli babwira Samweli bati ntuhengeshanye kudutakambira kuhoraho Imana yacu kugira ngo adukize n'ukuboko kw'Abafilisitiya.
Usiache kumlilia kwamba atuokoe na mkono wa Wafilisti. Wanaambia Samuel, usiache kutuombea.
Samweli ntusigeho kudusabira.
Yani imagine, walijua ndio mambo yanaisha.
Ati baze bamenye ko ibintu niho biheze,
Kumbe baada ya kupata sanduku la Bwana,
kumbe bamaze kuronka isanduku ry'Uhoraho,
kumbe ndio sasa mambo yameanza.
kumbe niho bitanguye rero.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Kumbe ndipo yameanza.
Kumbe niho ibintu bitanguye.
Sikia mwenda mbinguni, katika safari tulionayo kwenda mbingu, tuko pamoja.
Umva wewe uriko uraja mu ijuru, muri urugendo rwo kuja mu ijuru, ndiyo
Tuna vita siku zote.
tufise intambara iminsi yose.
Usitarajii kwamba vita itasimama bado uko duniani.
Ntiwibaze ko hari intambara ihagarara. Amen.
Usitegemei vita kusimama. Wao walipigana vita na haikusimamaga, iliendelea.
Ntiwibaze ngo intambara irahagarara. Baragwanya intambara ntiyahera, Irabandanya y'Abayisiraheli n'Abafilisitiya gushika na bugingo n'ubu irahari.
ya Waisraeli na Wafilisti, na mpaka leo ipo. Mnajua kama ipo mpaka leo?
Urazi ko ihari gushika iyi saha.
Mpaka leo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wao Waisraeli wa sasa, vita itaisha mpaka siku Kristo Bwana wa majeshi atakapokuja aingie Israeli, aisimamishe hiyo vita.
Abayisiraheli intambara irahera kugeza umunsi Kristo umwami nyen'ingabo azoza yinjire muri Isirayeli ahagarike iyo ntambara.
Mimi na wewe na yule na yule na yule na vita yetu itaisha mpaka tunyakuliwe kwenda juu mbinguni.
Jewe na wewe nuriya nuriya, iyi ntambara yacu izohera kugeza igihe tuzoduzwa tugiye mu ijuru.
Vinginevyo tuko vitani siku kwa siku, saa kwa saa, muda kwa muda, dakika kwa nyingine, tuko pamoja.
Atari uko turi mu ntambara ku munsi ku munsi, isaha ku isaha, umwanya ku mwanya, isegonde ku yindi.
Isipokuja vita ya ukuta kukuangukia,
Intambara itaje y'uruhome kukugwako,
itakuja vita ya nyumba kukuangukia.
iraza intambara y'inzu kukugwako.
Isipokuja vita ya nyumba kukuangukia,
Itaje intambara y'inzu kukugwako,
itakuja vita ya gari kukugonga.
iraza intambara y'imodoka kukugonga.
Isipokuja vita ya gari kukugonga, itakuja vita itakayoinuka ndani ya mwili wako mwenyewe,
Itaje intambara y'imodoka kukugonga, iraza intambara iguhagurukire mu mubiri wawe.
magonjwa.
Ingwara iyo itaje, haca hahaguruka intambara zivuye hirya no hino ku bagenzi, ku bene wanyu.
Isipoinuka hiyo vita, itainuka vita kutoka huku na kule, kwa majirani zako, kwa ndugu zako, kwa rafiki zako. Isipokuja vita ya aina hiyo, kutakuja vita ya baba yako.
Itaje iyo ntambara, haca haza intambara ya so.
Isipokuja baba yako, itakuja ya mama yako.
Itaje ya papa wawe, haza iya mama wawe.
Isipokuja mama yako, itakuja ya mkubwa wako.
Itaje ya mama wawe, iraza iya mukuru wawe.
Isipokuja mkubwa wako, itakuja ya mdogo wako.
Itaje ya mukuru wawe, izi ntambara ya mutoyi wawe.
Isipokuja, itakuja ya binamu yako.
Itaje ya mutoyi wawe, iraza ya muvyara wawe.
Isipokuja ya binamu yako, itakuja ya mjomba, itakuja ya shangazi.
Itaje iraza ya muyomba canke ya senge.
Isipokuja ya aina hiyo, itakuja ya kukosa chakula.
Itaje yo mu buryo yo muri ubwo buryo hazi yo kubura ivyo kurya.
Isipokuja ya aina hiyo, itakuja ya kukosa kazi.
Itaje yo muri ubwo buryo iraza yo kubura akazi.
Isipokuja ya aina hiyo, itakuja umepanda shamba, umetia mahindi, umepanda mbegu, zinaoza zote.
Itaje ya gutyo iraza ya ntambara wateye ibitegwa bice bibora vyose.
Isipokuja ya aina hiyo, itakuja ya watu binadamu wengine kukuchukia bila sababu.
Itaje nk'iyo abana b'abantu baguhagurukire bakwanya ata mpamvu.
Isipokuja ya aina hiyo, itakuja ya watoto wako wakuharibikie wote.
Itaje imeze gutyo abana bawe bakononekare, bononekare bose, ntihagire ugira ubwenge.
Wote, asiwemo mwenye elimu. Isipokuja ya aina hiyo, itakuja watoto wako wewe wavuta bangi.
Itaje ya gutyo usanga abana bawe baranywa urumogi.
Isipokuja ya aina hiyo, itakuja watoto wako wakupige wewe mwenyewe uliowazaa.
Itaje iyindi intambara imeze gutyo ikaza abana bawe bakaguhagurukira bagukubite warabavyara.
Isipokuja ya namna hiyo, itakuja vita ambayo itasababisha nchi kuinukie.
Itaje hari iyindi kiza ikaza kugira ngo igihugu kiguhagurukire.
Isipokuja ya aina hiyo, itakuja nyumba, masahani yako mwenyewe unataka kuosha na kuangukia kwenye mguu na kuchana.
Ugasanga haciye haza iyindi ntambara, ivyombo vyawe vyonyene bikakugwako bikagutabura.
Wewe usipofikiria unajiuliza ni nini?
Wowe ukibaza uti nibiki uriko urateka agasosi, birya nyene watetse bikaguturira ukuboko kose.
Uko unapika, unakaangiza chakula. Hiyo vile unapika vyenyewe vinainuka, vinakuunguza mkono wote. Isipokuja ya aina hiyo, itakuja ya aina nyingine tofauti tofauti.
Itaje imeze gutyo ikaza intambara yo mu buryo bwinshi.
Hata useme mimi nitaishi tu ndani, sitotoka ndani ili nisikutane na vita, itakufuata na hapo ndani hiyo vita.
Naho uvuga uti jewe nzoguma, ati jewe nzokwigumira mu nzu sinsohoke, intambara izo gusanga no mu nzu.
Hata useme najificha chini ya kitanda nisikutanagi na vita, itakufuata mpaka chini ya kitanda.
Naho wovuga uti ndinyegeje munsi y'igitanda, ntuhura n'umuntu uwo ari we wese, intambara izo gusanga munsi y'igitanda.
Itakufuata kwa njia nyingi tofauti, kwa sababu tuko vitani.
Intambara izoza mu buryo bwinshi butandukanye. Kubera iki turi mu ntambara?
Inabidi upambane vita mpaka mwisho.
Bisaba kurwana intambara kugeza ku iherezo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lazima upambane vita.
Ni ngombwa urwane intambara.
Mwambie jirani yako usikubali kushindwa.
Bwira uwo mwicaranye ntiwemere kuneshwa, ntiwemere kuneshwa.
Usikubali kushindwa.
Yesu niwezeshe.
Mwambie tena usikubali kushindwa.
Mubwira ati ntiwemere Kuneshwa, ntiwemere kuneshwa.
Usikubali kushindwa. Haleluya!
Amen.
Maana yuko Yesu anayetupigania hata kama haonekani na macho ya mwanadamu.
Hariho Yesu atugwanira. Oh, haleluya!
Haleluya.
Naho ataboneka, Yesu ariko aratugwanira. Amen.
Anatupigania hata kama haumuoni, lakini yuko vitani, yuko kazini.
Aratugwanira naho utamubona, ariko ari mu ntambara, ari mu gikorwa.
Eti ni Mungu asiyeonekana na macho ya mwanadamu, lakini anapigana kwa ajili ya watoto wake.
Ah, ni Imana itabonwa n'amaso y'abana b'abantu, ariko aragwana ku bwana b'abana biwe.
Anasema ni yeye hasinzii, halali wala hasinzii.
Ati ntasinzira, ntaryama, ntasinzira.
Haleluya!
Amen.
Unayaamini hayo?
Urabyizeye?
Unayaamini hayo? Kwa hiyo jipe moyo, jipe moyo, hata kama unaona vitu vinakataa, kila kitu ni kama kwako hakiendi, unajiuliza nitaishije?
Urabyizeye? Hey, humura, wishiremo intege, ishiremo intege. Naho ubona ko ibintu byanse, muri kuri wowe umenga ibintu byose ntibigenda, ukibaza uti: "Nzobaho gute?
Nitakuwa na haya maisha mpaka lini?
Nzogira ubu buzima kugeza ryari?
Itakuwaje? Mbona wanangu hawaoi?
Bizogenda gute ko abana banje batarongora, ko abana banje batarongorwa?
Mbona wanangu hawaolewi? Hiyo vita itaisha tu.
Iyo ntambara izohera tu.
Hakikisha itakwisha.
Emeza ko iyo ntambara izohera.
Siku moja utaona Yesu anainuka kwa ajili yako, anasema sasa imetosha, nainuka kwa ajili yako ili nitende makuu.
Umunsi umwe uzobona Yesu arahagurutse ku bwawe, avuga ati: "Ah, birahagije, ndahagurutse ku bwawe kugira ndagukorere ibikomeye."
Pigia Yesu makofi mazito huyo.
Amen, amen, haleluya.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Ikiwa unaamini hayo, omba, mwambie Bwana,
Nimba uvyizeye, senga ubarire Umwami: "Oho, mpa kuba umuhizi, mpa kuba umuhizi, sinzotinye, sinzotinye, sinzokangwa n'ikintu icyo ari cyo cyose mu buryo bwo ari bwo bwose, kugeza igihe nzorangiza urugendo amahoro."
naomba unipe kuwa jasiri, nipe kuwa shujaa, nisihogopi, nisihofu, nisitishwi na chochote kwa aina yoyote ile, mpaka nitakapomaliza vita salama. Amina.
Amen.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka.